Watoto wa kurandaranda mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamepata afueni baada ya mwakilishi wa kike Gladys Shollei kujitolea kuwapa chakula kila siku na mahali pa kulala. Hii ikiwa ni hatua moja ya kukabiliana na tatizo la familia za mitaani, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Baadhi ya vitu vya kimsingi wanavyokosa watoto wa kurandaranda ni upendo wa mama, lakini kwa watoto hawa mbunge huyu ni mama kwao, kwani anawapa chakula kila siku na pia mahali pa kulala na kuwapa matumaini ya maisha bora.
The group of 51 that we have now identified, I will make sure that they have a meal a day, but we'll also try and get them involved in activity, even if it's helping the county guys to clean, and I will pay them myself, but not pay them through money, because we're also trying to be sure that they are not exposed to money. We will make sure that they have a meal and they also have a place to sleep.
Gladys Boss Shollei amesema watoto hao wamehangaika huku wengi wakidhulumiwa kwa muda mrefu na kuwa ameanza mikakati ya kuwasaidia ili wawe wenye manufaa kwa jamii.
I want to make a difference in people's lives, one life at a time. If I can impact 10 lives, I'll have done a good job. If I can change 10 lives, that's enough for me.
Kaunti mbalimbali zimejaribu kuwasaidia na kuwatoa watoto hawa mijini bila mafanikio. Lakini je, Shollei atatumia mbinu gani kufanikisha hili?
We have identified a group of 51 of them that I want to work with closely, ensure that I achieve success in rehabilitating them, whether sending them to school, sending them to children's homes, sending them to hospital, or to rehab.
Kuwapa chakula na mahali pa kulala ni jambo moja muhimu, lakini pia serikali inapaswa kubuni sera mwafaka za kukabiliana na tatizo la watoto wa mitaani. Ndiyo changamoto kubwa kwa watunga sheria akiwemo Boss Shollei. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.